Jini akiona nguruwe, nguruwe wanaamka wote wanamkimbilia kwenda kumkimbiza.
We.
Ah. Wewe subiri tulale uone. Kwa ndio hivyo.
Sawa.
Sawa. Huyu atakuwa amekuja mpaka huku.
Pumbavu. Sasa
Mimba ya jini, mimba ya jini.
na ninawafuata huko huko. Wewe ujinga wako na ushauri wako wa kipuuzi ndio umenifanya mimi naishi maisha magumu sana, maisha ya ajabu.
Mbona mimi nimekuacha kabisa, nimekuacha kabisa kwenye maisha yetu. Yaani toka umekuja kwenye maisha yetu. Tulikuwa tunaishi maisha mazuri ya amani na mume wangu. Lakini toka umeingia, mume wangu mara tujikute tumelala nje. Mume wangu anaongea peke, mume wangu amekuwa chizi, namuonea huruma. Ni kama mwanamke mwenzio, Najisikia vibaya, nimekuacha tu. Nimekuacha, yani nimekuacha mimi uwe huru. Chochote unachotaka kufanya kwenye nyumba yetu nimekuacha.
Kama umekuwa kero kwenye maisha yangu wewe. Sasa nimechoka. Nimechoka kukuvumilia. Tulikuwa tunacheka sana. Vimebakia vitendo na adhabu tu. Nitakuonyeshea uhalisia wangu wa pili kwamba mimi.
Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka, mimba ya jini, mimba ya jini, mimba ya jini nyoka.
Mchana mchana huu watu wanalewa. Afu si mtoto wa kike huyu. Kalewa chakali. Anajanikanika tu kama dagaa kengine. Ka. He. He. Huyu si mkamwana wangu huyu. Naye kishaanza ulevi sasa hivi. Gongo hii. Mimi nilijua tu hapa mtoto wangu kishapotea hana kitu. Ndio yeye, ndio yeye. Ka. Ngoja. Sasa lengo langu leo limetimia. Lengo langu leo limetimia. Aloniambia mganga ndo haya sasa. Yaani kama mbuzi hapa kafia mwenyewe kwa muuza supu hapa. Bwana, gorofa naliona hili hapa hili. Gorofa hili hapa hili. Gari hili hapa hili. Mashamba yale, mashamba haya hapa. Ah, si tajiri nje nje. Hapa leo. Wewe unaangalia nywele zenyewe nazo au kanyoa? Sije kwa utajiri kaunyoa huyu. Hebu ngoja kwanza. Utajiri wenyewe upo maana wa kunyoa nyoa hawa.
Tamaa, tamaa, tamaa imemponza.
Zipo kibao, mtoto ana msitu. Nampiga bonge la pala. Kwanza ilisafisha.
Tamaa, tamaa, ndugu na marafiki hawaelewani, kisa yeye. Akiona msichana fulani amemtaka yeye.
Familia inateseka kisa tamaa yake yeye. Oh, mimba ya jini, mimba ya jini.
Siachi kitu. Mafanikio si haya hapa. Mafanikio nje nje. Sasa bwana mganga atafute lingine tu. Kuhusu nywele ah. Hizi hapa kila nini? Sasa mimi sijali wewe umekutwa na nini. Bora ufe tu. Bora ufe mimi nitajirike. Mimi sijali wewe umekutana na nini. Wasamaria wema watakuja kukusaidia. Sita watakuja kukusalimia. Alikwambia ulewe mchana mchana huu nani? Alikwambia unywe gongo mchana mchana huu nani? Umekomaa. Pumbavu. Mwanamtoka babaya wewe. Nyo. Yaani hapo utajiri nje nje hapa. Subiri hapo, Wasamaria wema watakuja kukusaidia. Sita watakuja kukusaidia. Bora ufe tu. Shenzi.
Hivi mbona unapenda kunitisha tisha wewe? Kwani ukija kawaida kuna shida gani? Ah.
Mara kibao nimekuwa nikikuonya kwamba ukae mbali na huyo mjomba wako. Mjomba wako sio mtu mzuri hata kidogo. Lakini wewe umekuwa mbishi, hutaki kunisikiliza wala kunielewa. Bwege wewe.
Mimi bwege. Pamoja na ubwege wangu, siwezi kumfukuza mjomba kati kama unavyotaka wewe. Mjomba ndo mama mwenye ushauri hapa ndani. Mjomba ndo kila kitu kwetu sisi. Alafu nimfukuze mjomba.
Eti ni mama. Nilishakuonya kwamba mjomba wako sio mtu mzuri, lakini hutaki kunisikia. Sasa na ushukuru kwa sababu mimi ninakusaidia. Ushukuru ninakusaidia kwa sababu ya huyu kiumbe chako aliye tumboni. Lakini la sivyo ningekuwa nishakumaliza. Ninakuacha kwa sababu nina kiumbe chako tumboni. Ushukuru sana.
Achana na habari za mjomba wangu. Mjomba wangu sio familia yako, wala haikuhusu hata kidogo. Gombana na mimi mwenyewe nimekukosea, lakini sitaki umguse mjomba yetu ndani, umguse mama yetu. Tena ukae mbali na mjomba. Ukae mbali.
Bwana mganga. Ama kweli penye nia pana njia.
Kabisa kabisa, penye nia pana njia.
Bwana mganga, mimi njia nimeipata, njia nimeipata. Mafanikio haya hapa. Mafanikio kweli haya hapa, haya hapa haya.
Yaani lapo yapo live.
Bwana mganga, nimefanikiwa. Nimefanikiwa bwana mganga. Nimefanikiwa.
Yaani leo una raha kabisa, una raha za kutosha. Acha mchezo.
Bwana mganga, mafanikio nje nje. Yaani mafanikio wewe naona haya hapa. Haya hapa. Jumba lile, gorofa lile. Gari lile naliona. Mashamba yale. Bwana mganga, nimemaliza.
Usiongee mengi. Leta nilichokuagiza.
Bwana mganga, nimemaliza. Sasa bwana mganga unaniambia oh, masharti, sijui masharti yenyewe ndo yale. Nywele za kwapa. Sababu ungeniambia nywele za kusini kule angalau labda kidogo ningepata shida. Za kwapa.
Usiongee mengi.
Bwana mganga bwana. Yaani bwana mganga mimi hakuna sharti la shika shika, kamata, kamata. Kamata. Kwisha kazi. Kwisha kazi. Hakuna sharti utakaonigia mimi nikalishindwa. Sharti lolote. Labda ungeniambia mimi hapa nilete mkojo wa nyoka, mkojo wa sisimizi kidogo angalau.
Bamarango.
Nywele.
Bampi muye. Bangungwe. Bakigoma. Nimuze muraba karaha. Ikikizie ngani chene kweli? Wa kijana.
Ndio bwana mganga.
Unanitania si ndio?
Bwana mbona sikuelewi?
Tena kutania vipi?
Hiki ndio nilichokuagiza.
Wewe uliniagiza nilete nywele za kwapa, si ndio hizi?
Wewe una matani na mimi, si ndio?
Bwana mganga, hizi hapa hizo nywele hizo.
Unaichezea mizimu.
Mbona sielewi bwana mganga? Mbona sielewi sasa? Nywele
Unawachezea wakulu.
hapo sijaelewa bwana mganga.
Shika! Kamata!
Kwani vipi bwana mganga? Kwani vipi?
Hizi nywele sio za yule mwanamke. Hizi ni nywele zako mwenyewe.
Za kwangu?
Ndio.
Yaani hizo nywele ni za kwangu mimi.
Asa.
Bwana mganga, hebu angalia tena vizuri. Mimi yule mwanamke nimemnyoa mimi mwenyewe kwa mikono yangu, yaani mwenyewe nimemnyoa mimi ninapokuambia mimi nimemnyoa mwenyewe.
Za kwako mwenyewe mpumbavu. Kamata!
Ah. Bwana mganga wewe unaja.
Shika nywele.
Ah, sasa mimi nashikaje hizi nywele? Nywele hizi nimemnyoa mimi mwenyewe bwana mganga, nakwambia nimemnyoa mimi mwenyewe. Ah, nimemnyoa mimi mwenyewe. Sasa wewe unasemaje sio za kwake?
Utakuwa huna akili. Unanielewa?
Mganga.
Ulikopitia sio kwenyewe. Hizi nywele sio za kwake.
Yaani sio za yule mwanamke.
Ndio.
Bwana mganga, lakini nimemnyoa mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Mimi mwenyewe nimeshika kiwembe nikamkwangua mimi mwenyewe. Hebu angalia tena bwana mganga, angalia tena. Wewe hujaangalia vizuri.
Nilishaona. Usitanie wakulu. Naomba toke kilingeni kwangu. Toka!
Lakini inawezekana kwa sababu kama kuna kitu kilinitokea nikaanguka. Kwani wewe nani wewe?
Nyani. Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye unashindwa kutafuta vitu kwa juhudi zako, kwa jasho lako wewe mwenyewe, unataka uletewe, yani utafutiwe? Huna aibu, huna haya, uko lazi kuwapoteza watu ambao wako karibu na wewe ili tu uchukue vitu ambavyo sio vya kwako wala havikuhusu. Kazi kuvaa misuri tu na misoksi na milapa ya ajabu ajabu. Unashindwa kupambana mwenyewe, una kazi ya kuumiza watu ambao hata hawajawahi kukukosea.
Kwani wewe inakuhusu nini? Wewe inakuhusu nini?
Unasemaje?
Inakuhusu nini? Inakuhusu nini? Yanakuhusu nini unaingilia ingilia maisha ya watu?
Huna haya. Sasa nitakuonyesheni.
Inawezekana, inawezekana.
Sitaki maelezo mengi. Toka kilingeni.
Sawa bwana mganga.
Unaichezea mizimu. Toka, toka. Ole wako ukosea masharti. Hapa siwataki wajinga wajinga wasiokuwa na akili. Pumbavu sana. Nilijua utafanikiwa. Alafu unaniletea masiara masiara. Hii dawa natumia kwa nguvu nyingi. Mizimu wananisaidia kufanya jambo hili. Alafu nakuja kuwatania mizimu. Ninachokwambia, ukirudi hapa kilingeni, uje umekamilisha kila kitu. Mbavu sana. Unaleta matani kwa mizimu.
Hii ni balaa sana. Na ukifanya tofauti na huo, mimi ninakuangamiza mwenyewe.
Ye Selemani we umwana arafuye. Ye Selemani we umwana arafuye. Ko wagize niko yagize. Oh mama, oh mama.
Unacheka nini? Toka. Toka. Kama tu tunakucheka cheka tu kila siku tunakucheka. Toka sio kwako hapa.
Sasa huyo mjomba wako ndiye anayekuchimbia kaburi. Chukua uchafu wako.
Yaani kama kuna majina yanataka bangi basi linakunywa bangi. Yaani mjomba ni mama, mama kuchimbia kaburi. Ushaiona mama anamchimbia kaburi mwanae? Kaushe vitu gani? Sasa si nywele hizi, uchafu uchafu nywele. Afu majini nayo yanachanganyikiwa. Sasa nywele mimi ndio uchafu wangu mimi, uchafu wangu mimi. Chawi chawi tu, chawi chawi tu kuoga, ni uchawi tu. Ah. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika, hangaika. Aha. Wewe ndio umekuja umechoka hivyo vipi?
Nasikia maumivu makali. Hivi unajua nimenyolewa nywele?
Nini? Umenyolewa nywele kwenye kwapa?
Niko hapa.
Umekuja nywele kwenye kwapa?
Nasikia maumivu Mungu. Nimenyolewa nywele eti.
Yaani sisi mpaka tuje, yani tutafika tumechoka sana kabisa. Wewe umepigwa kipara na jini. Amekunyoa jini. Yaani jini amekunyoa, amekuja hapa ameondoka sio muda mrefu.
Wewe alikuja huku ndani?
Sasa hivi huwa hapa. Huwa hapa. Hizi nywele hizi. Hizi kama umenyolewa nywele kwenye kwapa kweli ni wewe.
Wewe
Mimi nitakuwa salama kweli mume wangu?
Hapa mimi naona kama ametusaidia. Kwa sababu gani? Kumbuka mjomba anahitaji nywele za kwapa apeleke kwenye mizimu. Naomba Mungu ziote, sababu majini yakinyoa nywele oga ziote nasikia. Aziotaji.
Mungu, sasa nitakuwa salama kweli?
Sasa hapa cha kushukuru Mungu. Hizi nywele zikanyoa za kwapa. Sasa kunyoa za kwapa tu. Au kuna sehemu zingine zimenyolewa?
Ndio za kwapa tu.
Kama ni za kwapa, ushauri wangu katurahisishia. Tumpelekee mjomba apeleke kwenye mizimu yake, afanye mambo yaende vizuri, au unasemaje?
Kwa sababu mjomba alisema zinatakiwa kwenye, basi bora zikaombewa kwenye mizimu ndio.
Hapa akija mjomba, tunachokifanya sisi tunampelekea hizi nywele azipige mizimu kwenye mizimu ya mababu, ya mabibi, ya wajomba, ya mashangazi, ya vianko, ya kipindi hicho wote, ukoo wote mzima mababu waliopita huko. Tumsubiri anko.
Ole wako. Wewe. Wewe. Ole wako.